Tu Hashimix, ujitambulishe ili kama kuna mtu yuko hapa hakujui, hakufahamu, aweze kujua wewe ni nani na content yako hapa TikTok ni nini.
Yeah, mimi kwa majina kamili naitwa Hashim Abdulaziz Bilal, born and raised in Lamu. I'm from Lamu. I can say I'm a Lamunian in shortly. And I'm here TikTok just for her fun, for fun. Yeah, having good, knowing good people. Yeah, that's all.
Sawa. Kuna mtu amerequest kitu lakini hicho nadhani nitakuuliza mwishoni kabisa. Nani Hashimix, wewe ni Mkenya kabisa ama wewe ni mix? Maana mimi nikikuangalia naona kama ni kuna mix fulani, yani kama sio Kiarabu ni mix nyingine.
Mimi ni Mbajuni halisi and I can say like I have 50% of Somali just because of my grandfather.
Yeah.
But I can see like mimi ni Mbajuni halisi, like I'm Kenyan
Yeah. So unaongea Kibajuni kabisa.
original. No, Kibajuni maybe my grandfather, my mom, kwa sababu wao they used to stay there for years. But me nilipoenda like maybe 2 days, one day, so like I have no idea about it kabisa.
Yeah.
Ama sometimes marafiki zangu wakiongea, because I have a friend of mine anaongea Kibajuni, sometimes huwa namuuliza umeongea nini? But huwa sikipati chote kwa sababu sikukaa sana Ubajunini.
Sasa, thank you so much. Kama tunaruhusiwa kujua, how old are you?
Yeah, me I'm 28 years old.
Ah, mdogo wangu bado. Jamani. 28.
Yeah.
Hili swali maybe it's very personal, lakini naomba tu nikuulize. Wewe mwenyewe huwa unajitambulisha kama nani? Kuna watu wanasema call me she has, ama wewe huwa unajitambulishaje?
She, you know me, I'm transgender, so I prefer like
Hebu subiri, subiri mara moja, maana ni watoto wangu, nisamee, nisamee mara moja.
Hmm?
Aya guys, samanini jamani.
English now.
Yeah, can you hebu unaweza ukarudia tena. Unajitambulishaje kama she has ama ni tunasemaje?
She has.
Yeah. Umeongelea swala la umesema wewe kwako unajiona kama yani umesema kitu kama transgender, si ndio? Is it your wish baadaye kwamba unataka kubadilisha kabisa, kujibadilisha kabisa ama sasa hivi ulivyo you are happy like that?
Thank you. For now, I'm happy like that, but I didn't decide. I can say that like next what I'm gonna do. Kuna Mwenyezi Mungu, kuna time like we have to think about God. So I don't wanna be exaggerate more than and then after that Mwenyezi Mungu anipe ilhamu like to get back.
Yeah.
We are here, we don't know our future, we don't know our end. So we are here for a reason and season.
Yeah.
So I have no idea about that, sorry.
Hamna shida, hamna shida. Hamna shida. Ina maana yani wewe ume keep open kwa sababu inawezekana hata yani kwa hofu ile ya Mungu ukasema a hivi hivi nabaki.
Yeah.
Bado uko na
Like I didn't get what you mean.
yani bado kuna ile imani, yani una bado na ile imani unasema no, you are happy like that.
Of course, yes, kwa sababu I'm a Muslim, and we are here, we accept Allah.
Yeah. Yeah. Na unajua sio kila mtu, sio kila mtu bado ana ile hofu na imani eh.
So anytime,
Unajua sio kila mtu.
no, mi bado imani niko nayo.
That's good, that's good, that's good. Um, naomba kukuuliza when did you start ku realize kwamba you are not, it's not that you are different, lakini kwamba unapenda kuvaa nguo za kike, you like makeup, you like dressing nice.
Yeah.
When did you start?
Me, I doesn't like makeup. I doesn't like makeup at all.
Upendi?
But I realized when my childhood, since my childhood, nilikuwa na marafiki zangu, they are guy, I always chill with girls. I have a good time. I feel like, oh, this is my type. This is my thing. So I recognize myself since my childhood.
Yeah.
And then when I adolescence come through, so I was like, oh, me, I'm original gay because hiyo adolescent stage ndo ilikuwa kila kitu. So like the time when adolescent stage yangu ikikuja, so that time I found like who I am. I don't want to explain what has been Going that time, but yeah, but that time like I was like, okay, now I know myself.
Hutaki kuingia deep sana. Yeah, that is okay. You don't have, yeah.
Yeah.
Ulivo realize for yourself kwamba you are like that and unajipenda hivyo na unataka kuwa hivyo. Una marafiki pia na una familia. Watu wako ambao wanakuzunguka walipokeaje hilo jambo, yani walilichukuliaje hilo jambo?
It's not even serious. Like, thank God my family, they are there to me, and plus, sijui niseme like vile ukarimu wangu, like I don't know like how I guess I like I can say I don't know how they accept me kwa sababu like kuna scandal ilitokea one on one and then sikuwa naongea na my family for like 2, 3 months, but I communicate with my dad just calling.
Yeah,
Nilikosea nikasafiri Lamu kabisa, like someone has been trying to expose me and then I came back. So nikirudi, like I go back to my family, I apologize and then they accept my apologize, so I'm like, yeah, but now we are good.
that's nice.
But sikupata kuona ile ule unyonge like nini nini kwa sababu I travel until the thing has been cooled down and then I travel back to Lamu because I've been in Mombasa for like almost 6 months, if I'm not wrong, yeah.
Yeah.
And then I come back to Lamu, I start fresh, I go back to my family because they want my favorite is my mom and my grandfather and my dad and other brothers and sisters around me.
Yeah, lazima family ni kila kitu.
Yeah, but others wale my aunties wengine like hivyo, kuna wameni accept na roho moja, kuna wengine 50-50 just because of my grandmom, she's still alive hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah, but everything on my side is good.
Yeah, we listen, we don't judge. Absolutely. We listen, guys, ndio maana nimewambia tena hapa comment.
Yeah.
We listen, we don't judge. Kama tulivyokuwa na Darling, we had a good time, tutakuwa pia na good time na Hashimix. Jamani, msijidai kwamba hapa chini hamuelewi Kiingereza jamani.
Oh, poleni basi.
Wanaelewa vizuri tu, wanataka tu uongee Kiswahili lakini wanaelewa vizuri tu. So inamaanisha after kusafiri ukarudi and the family was very okay. Na mpaka leo unaishi na familia yako ama unaishi peke yako?
Yeah, here I'm saying it's my grandmom apartment.
Ah, nice. Yeah,
Yeah, ambayo ni ya on other side of my mom. And then I used to go each and every day to my grandfather ambao ni mzalia babangu. So I always go there having breakfast because they're cooking some Swahili dishes.
yeah.
So I have to go there each and every day. So hivyo. I'm always close with my family, I can say that.
That's nice. Mashallah.
Yeah.
That's nice.
Alhamdulillah. Yeah, that's great. Mimi nampenda Hashimix. Shukran.
He seemed to have a nice heart, inshallah la kuongeza na Ramadhani hii. Yeah, absolutely ni mtu mzuri, hana shida jamani. Jamani, nisipoona swali lako naomba tu ulirudie tena ili nilione. Kuna mtu anauliza eti unatumia lip gloss gani?
Thank you.
Jamani. Hashimix, nataka nikuulize swali. Kuna kipindi mimi nilivyoanza kukufuatilia ama kuangalia video zako, ulikuwa ni mtu ambaye ukiingia live unapenda sana fun fun, lakini ghafla ukaingia kwenye kuchamba chamba. Ni kitu gani kilitokea mpaka ukaanza kuchambana na watu ama zikatokea drama na watu?
Yeah, everybody knows about that. Mimi si mambo yangu kwanza, kama ulivyotangulia kusema like huku wanaona kufanya hizo vitu.
Yeah. Atakuwa amepigiwa simu.
And plus kuchambana ilikuwa ni kumsaidia mtu na ikaisha, and I don't want to talk about that. But mnajua ukweli, like mimi nilikuwa najaribu kumsaidia nani and that's all. Yeah, but that's not my thing.
So ugomvi hata ulikuwa sio wa kwako, it was just kumsaidia rafiki.
Tena in a good way, si kumsaidia in a bad way, because nilimfuata huyo mtu ambaye nimechambana naye in a good way, like wewe hufai kusema hivi, especially you hufai kutukana hawa wasichana kwa sababu you do that thing.
Mm.
So leo hawa wakipatikana na mashida, wewe hufai kuwakejeli. You have to go close to them, talk to them to know what is going on, what happened, you know how you're gonna defend that woman, because it's her thing.
Yeah.
Sasa kwake inakuwa like yeah, umeelewa. So kumfuata hivyo akaanza kuniletea mimi mdomo. I'm like, why you tell me that? And na mimi nimekufuata in a good way, in a polite way. So why you tell me all the things? Mimi nimekusaidia, blah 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 blah. I'm like, okay, so if you want to tell me the thing, tell me then. Even me, I help you so much time. I use my time, I use my energy. I don't wanna even want to talk about it, but that is it.
Sawa. Kuna mtu aliniambia anataka nikuulize hili swali. Ushawahi kulipwa na mtu kaambiwa nenda kamchambe mtu fulani ama nenda kagombane na mtu fulani?
Mimi sijawahi, na nilipowahi kufanywa hivyo once, kuna mtu alijaribu kuniambia And then akatuma pesa, nikatumia pesa and then sikufanya hiyo kitu, na hiyo ndo ilitoka, ilinyamaza hivyo. Nilimwambia I'll